Bwana Yesu asifiwe sana. Uangalie amena hapo we peke. Eske ile amena inarudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Safi sana. Nasikia ya kwamba tutaomba kwa mwanzo na kwa mwisho. Amena. Utasimama kwa miguu yako miwili. Tunataka kumwomba Mungu. Utamwambia tu Mungu maneno mbili tatu. Umwambie Mungu, nataka useme nami siku ya leo kupitia neno lako. Umwambie Mungu, nataka useme na maisha yangu. Nataka useme juu ya hii shida yangu. Umwambie Mungu, nataka useme juu ya vita ambazo niko nazipitia. Umwambie Mungu, zaidi ya yote, nataka siku ya leo nikutanane na majibu yako. Anza kuomba Mungu, upandishe imani yako, umwambie Mungu, kupitia neno lako siku ya leo nikutanane na majibu. Useme tena pamoja nami siku ya leo. Anza kuomba ndugu mpendwa, fungua kinywa chako, maana siku ya leo ni siku ya majibu. Siku ya leo ni siku ya utendaji. Wewe anza kuomba, pandisha sauti yako ukimlilia huyu Mungu, umwambie aseme nawe siku ya leo. Panda ngazi za maombi, panda ngazi za maombi. Umwambie Mungu aseme na ile shida yako kupitia neno lake. Hakuna unabii kama neno la Mungu. Hakuna unabii kama neno la Mungu. Unabii wa kweli ni neno la Mungu. Ndio maana umwambie Mungu kupitia neno lake ukutanane na majibu siku ya leo. Amen. Utamshangilia huyu Mungu wa mbinguni ikiwa unaamini ya kwamba amekwisha kukujibu, umshangilie huyu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa mama yetu Riziki ambaye imempendeza tukutanike mahali hapa siku ya leo. Milele yote ataendelea kuitwa Mungu. Amen, amen. Pia natoa shukrani zangu kwa mama yetu, mama mchungaji, na kwa baraza lote la wazee wa kanisa. Tunasema asante kwa kutupatia nafasi ya kusimama na kumzungumza pahali pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sitakosa kusema asante kwako wewe ambaye umefika mahali hapa siku ya leo. Acha nikwambie, si kwa bure umefika mahali hapa. Kuna mpango mkubwa ambao Mungu iko nao kwa ajili ya maisha yako. Acha nikwambie, na haukukuja hapa kwa bure, lakini ulikuja kukutanana na jibu la hitaji yako. Anaye amini aseme amena. Nimekuwa nasema haukukuja hapa kwa bure, lakini ulikuja kukutanana na jibu ya hitaji yako. Amena. Kwa wageni wetu ama kwa mgeni wetu, naitika kwa jina la mwinjilisti Jean Paul, niko mtoto wa madhabahu hii, ile inatosha. Amen, amena. Bwana Yesu asifiwe. Na somo kubwa ambalo tuko tunalizungumzia ni somo ambalo linasema majibu ya Mungu. Amen. Majibu Ya Mungu. Utaelewa ya kwamba Mungu akimwahidia mwanadamu kitu ni sherti akitende. Lakini pia mtu naye pia akimwomba Mungu, Mungu hasiki yake tu maombi yake, lakini zaidi ya kusikia maombi yake anayajibu pia. Sababu alisema ndani ya Mathayo 7:7, Yesu Kristo akasema ombeni mtapewa. Akazidisha akaongeza, tafuteni mtapata, lakini pia bisheni mtafunguliwa, mtafunguliwa. Apewe sifa Bwana Yesu. Yesu akaenda mbali akawaambia watu na wanafunzi wake, aseme msisumbuke na kujiuliza mutakula nini wala mutavaa nini, sababu Baba yetu aliye mbinguni anajua ni nini haja ya mioyo zenu. Apewe sifa Bwana Yesu. Ni kusema kabla hata hatujamuonesha hitaji zetu, yeye anajua nini tunahitaji. Akaenda mbali akawaambia, haiwezekani mtoto amuombe baba mkate, baba akampatie mtoto jiwe. Haiwezekani. Akaongeza, haiwezekani mtoto amuombe baba yake samaki na baba ampatie nyoka. Kwa hiyo kila tunapomwomba Mungu tujue ya kwamba Mungu anatusikia, na zaidi ya kutusikia anatujibu. Kama unaamini ya kwamba Yesu anakusikia, utamshangilia huyu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu vitano, niko mkiingilio cha somo langu. Kuna vitu vitano ambavyo vitafanya ukutanane na majibu ya Mungu, ambavyo vitafanya ukutanane na majibu ya Mungu. Na kitu cha kwanza ni wakati unamwomba Mungu na uko na imani. Akasema Yesu ndani ya kitabu kile cha Luka 17 ya kwamba kama mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtaamuru mlima huu uondoke na utawasikia. Ni kusema hata uombe namna gani, kama hauna imani utakuwa unafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha pili ambacho kitafanya tukutanane na majibu ya Mungu ni wakati tunaomba vizuri. Wakati tunaomba vizuri. Neno la Mungu linasema tunaomba lakini hatupokee. Sababu gani? Sababu tunaomba vibaya. Na utaelewa ya kwamba neno likisema kuko maombi ya mubaya, ni kusema na ya mzuri iko. Sasa maombi ya mubaya ni ya namna gani na maombi ya mzuri ni ya namna gani? Kuomba mubaya ni wakati yenye utaomba vyenye haviko kwanza mkichwa yako. Njo kuomba mbaya ile. Wakati wewe peke unaomba vyenye uaminie kama hivi yenye niko naomba ndavifikia. Kama hauna ile imani kio utavifikia, utakuwa uko naomba mbaya. Na hata nikutoshe mkonfusio moyo, inawezekana ufunge siku tatu, ufunge siku tatu mchana na usiku, uko naomba, lakini Mungu hata kusikia. Sababu gani? Sababu ulikuwa uko naomba mbaya. Na maombi mazuri ni maombi gani? Maombi ya mzuri ni wakati we peke unaomba kwanza yenye unajua kwanza ushaandaa mazingira ya mkichwa yako mzuri. Neno la Mungu linasema ya kwamba, neno la Mungu linasema ya kwamba yale yanayotoka ndani ya kinywa ianze kutokea kwanza ndani ya moyo wetu, ndani ya moyo. Sasa wakati unaomba kitu kenye hakitoke kwanza ndani ya moyo wako, hautakifikia. Maombi ya mubaya, acha nikwambie, kuko maombi mengine yenye mimi nishakatala itu sitakuwa na iomba. Nishasema sitaambiaka Mungu, Mungu nikutanishe na watu ya maana. Ile maombi sitaiombaka. Nikwambie juu ya nini?
Sitaombaka maombi ya vile ya kuambia Mungu nikutanishe na watu ya maana. Juu mimi na Mungu akinikutanisha na watu ya maana, ndakutanana nao, lakini chuabo ni wa maana, mie siko wa maana, wataendelea mimi nabakie. Lakini nikiomba Mungu, Mungu nifanye mie niwe mtu wa maana, akisha nifanye mtu wa maana, itafanya wengine wa maana wakule na tutatembea nao. Hata nakuombea siku ya leo, Mungu asikukutanishe na maana, lakini wewe ndio afanye mtu wa maana. Wewe ndio Mungu afanye mtu wa maana. Mungu akikufanya mtu wa maana, wa maana watakutafuta, sababu umekuwa wa niveau yao. Mungu akufanye mtu wa maana. Asikukutanishe na wa maana, atakukutanisha nao. Mkishamaliza kope yenye iliwakutanisha wanaendelea, wewe unabaki. Lakini akikufanya wa maana, wale wa maana watakuwa na kutafuta na wewe. Amen, amen. Hata wewe mwenye uko hapa siku ya leo, Mungu akufanye wa maana. Bethsaida, Mungu atufanye tukue parmi makanisa zikubwa zikubwa zenye ni za maana, hapana Mkongo tu, lakini mudunia nzima. Mimi ukiona na kuprofile yangu ya WhatsApp, mimi natia pale kwa wanataka commentaire mwa hivi, mimi natia le monde attend beaucoup de moi. Dunia inasubiria mengi kutoka kwangu. Sababu gani? Sababu niko mtu wa maana. Acha nikwambie na wewe mwenye uko hapa, uko mtu wa maana, na ni sharti Mungu akukutanishe na akufanye wa maana ili ukutanane na wa maana. Ndio maombi ya mzuri ile. Acha nikwambie, siku moja Yusufu iko napata mandoto za kumfanya tu mtu wa maana. Akaanza omba. Mungu akaelewa, porque nifanye Yusufu wa maana, inabidi nimupitishe kwanza muprizo. Sasa Yusufu sana fika muprizo, anakutanana na watu wawili tena walikuwa wanatumika mwa mfalme. Yusufu kazi yake ilikuwa kupata mandoto, mbele siku kazi yake kakuwa kuinterprete ndoto. Sasa wakati yenye Yusufu iko mule, wale wa bwana wakapata mandoto. Wakati walipata, Yusufu akaanza interprete papa papa, akamwambia wewe mmoja utatoka humu na unaenda kufa. Wewe mwingine utatoka humu unaenda fikia mwa mfalme, unarudilia kazi yako. Sasa Yusufu akamwambia, sasa utafika kule usifanye nini? Usinisahau. Acha nikueleweshe ile Kiswahili pia. Unawazia Yusufu alikuwa anasema wamkumbuke asejua asa atafika kule wakie mfungula. Hapana, alikuwa anawaambia huku Mumisri mie niko mgeni, niko mfungwa huku, maana ni kusema na chakula sipataki. Jua kuna wa kuniletea chakula muprizo. Sasa utakuwa kule ukisha servire mfalme hata ile kidogo ya itawakia ukwe na niletea. Lakini akaenda kule, acha nikwambie mzuri pia, akasahau Yusufu, hakumkumbuka. Kuko wakati Mungu atafanya watu wakusahau. Jua na yeye wakikukumbuka kuile wakati ya vya maana hawatakukumbuka. Lakini wakati yenye vya maana vitaonekana watakukumbuka. Amen, amen. Ndio maana wakati ule alienda kule akasahau Yusufu, akasahau Yusufu, akasahau Yusufu. Mungu yeye peke saa yenye alitaka kumtendea akaepoze mfalme apate ndoto yenye wafumu wote hawatapata interpretation, porque wakati yenye watakosa interpretation njo amukumbuke sasa, aelewe injo wakati sasa ya kukumbuka Yusufu. Wakati yenye mfalme alipata ile ndoto njo akaenda ita Yusufu, njo akapata interpretation. Acha nikwambie wewe mwenye uko hapa siku ya leo, kuko mahali kwenye wa mingi sana watashindwa porque wewe Mungu akutilie njia. Ba mingi watapita wanashindwa, na we Mungu anakukatia pale njia. Kuko wakati yenye Mungu anaweza itika mtu afanye erere mkazi porque wewe uingie kuile kazi, na haiko mbaya. Mungu anaitika mtu mwingine afanye erere, Mungu anaweza tika hata mtu akufe mkazi pour que wewe uingie kwa ile kazi. Amen. Ndio kitu cha pili, jifunze kuomba mzuri. Andaa mazingira ya mzuri ndani mwako, utaomba na Mungu atakupeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nikimbie sana na kitu cha tatu, usikuwe na kiburi. Hata uombe ae kama uko na kiburi, hakuna siku Mungu atakusikia. Apewe sifa Mungu sababu na ameleta tena ile unabii kwa ajili yetu siku ya leo. Unabii umefika na umesomeka ndani ya kitabu cha Mezali 6:17, ambao neno lilianza, introduction yao ilikuwa macho ya kiburi. Hakuna kitu kibaya kiburi. Acha nikwambie, ushasikia kwenye shetani iko naomba Mungu, iko naambia Mungu, Mungu nisamee, Mungu nisamee. Unayachia nini? Kiburi ndio iliachana toka kule. Mungu hana tili na mtu wa kiburi. Mungu hakuna kenye anaweza na mtu wa kiburi. Lakini wakati utaomba na kiburi, ndio wakati yenye unaona kama mtu iko naomba, najiuliza huyu iko naomba ama kiburi. Kiburi, mtu wa kiburi, tunaweza kuwa tuko ndani ya kanisa, watu wengine wako na sifu, wanasifu, wanasifu, wanaruka. Mtu wa kiburi anaona anasema, ona hapa wako sabe bana leo. Kiburi, yeye anaingiza kiburi na mbele za Mungu, haezi cheza. Mtu wa kiburi. Mtu wa kiburi sumu sumu tu akuwe na pesa kushinda mwingine, ataona mwingine saa vile haiko kitu mbele zake. Mtu wa kiburi. Mfalme Daudi alikuwa na pesa, alikuwa na mali, alikuwa na mafugo ya mingi, lakini mbele za Mungu alikuwa anajua kama mbele za Mungu ni Mungu yeye peke, hakuna vingine. Akasifu, akasifu, neno linasema ya kwamba na nguo zote zikaanguka, nguo zake zikaanguka. Acha nikwambie maana ya nguo kuanguka, unajua ni nini? Maana Daudi anaitika, ukiangalia koti ndio sinya ya kuonesha kama huyu ni autorite, kama ni mfalme. Akasema mbele za Mungu hakuwezi kuwa wafalme wawili. Sasa niko mbele za Mungu, ni sherti ufalme wangu uanguke, yeye aitwe mfalme wa wafalme. Mbele za Mungu acha kiburi, bien-aimé, ili ufikie makubwa ya Mungu, ili ufikie ishara na majibu ya kutoka kwa Mungu. Na kitu cha nne ni wakati yenye mu maombi yako aumalizie maombi yako kuwe peke. Na muombaji haiko mtu mwanajombeaka ye peke, lakini wakati unaomba unakumbuka na ndugu zako, zaidi sana ndugu zako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, usikuwe kumumana mu maombi. Na mu maombi jikaze sana kama unapenda Mungu akujibie. Muda mwingine jisahau, anze ombea wengine, sababu anajua haja ya moyo wako atakutendea. Na kwa maombi yengine, wakati yenye uko naomba, kuko maadui wengine inabidi waombe waendelee kuishi, lakini kuko wengine wenye inabidi waombe wakufe. Neno la Mungu linasema ndani ya Zaburi 119 mstari wa 21, neno la Mungu linasema aseme, kaa kuume kwangu, nitafanya maadui zako uwakanyagie. Sikia hii neno mzuri, nitafanya maadui zako uwakanyagie. Sasa ukishawaombea wakufe utakanyagia wapi? Ukishawaombea wakufe utakanyagia wapi? Wakati yenye wanakuwa pale wanawapanga kumustari sama stay, wakisha wapanga unakuwa unasimama na njoo vile uko napanda yulu. Bwana Yesu asifiwe. Kuko maadui wenye Mungu ataweka mbele zako ili ufikie makubwa. Apewe sifa Bwana Yesu. Sasa kitu cha tano na njo kikubwa sana, kitu cha tano na njo kikubwa sana, kisha niingie msomo na nimalize. Kitu cha tano ni wakati unaomba Lakini zaidi ya kuomba unakuwa na neno la Mungu. Ndio kitu cha tano kile. Maombi yenye inatembea na neno la Mungu. Acha nikwambie, Mungu anakuwa mdhaifu kwa kitu moja, ni neno lake. Mungu anakuwa mdhaifu sana kwa neno lake. Ikafika wakati yenye akapanda mbali akasema, naliheshimu neno langu kupita hata jina langu. Ni kusema mtu mwenye anatembea na neno la Mungu anatembea na iko na assurance, anajua hii neno yenye niko nayo iko juu ya yote. Ukitembea na neno la Mungu hakuna kenye utaogopa mjia yako. Ukikuwa na neno la Mungu hakuna kitu kile kinaweza kutetemesha. Hakuna. Sababu gani? Sababu uko na neno la Mungu. Sikia, mtu mwenye iko na neno la Mungu atapitie problem. Wakati yenye iko napitia ile problem, anaangalia, anasema mimi najua Mungu anaheshimu neno lake kupita hata jina lake. Iko mshida, anasema neno la Mungu linaniambia ya kwamba hata nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa chochote, maana Bwana ni pamoja nami. Gongo lake na fimbo lake liko kwa ajili ya kufanya nini? Ya kunipigania. Mtu mwenye iko na neno la Mungu, mtu mwenye iko na neno la Mungu, wakati yenye anapitia difficulty fulani mu maisha, anaendaka, unasikia anasema, Bwana, ndiyo niko napitia hiki, lakini neno lako linasema ya kwamba nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Ukisha tusema ile, anasema ni kweli, mimi Mungu ndio nilisema vile, na anakujibia. Acha nikwambie mpendwa, tafuta kuishi neno la Mungu ili uishi majibu pia ya Mungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mwenye kwa neno la Mungu hakuna kile kinamshindaka. Hakuna. Hakuna. Mungu iko na besoin ya watu wenye wanaishi neno lake. Hapana hata maverse waso yale na maverse mkichwa, hapana. Ishi neno la Mungu. Unajua kama uko na neno la Mungu, hata uongee kama tu ulianza na neno la Mungu, Mungu angaikake na swita na iwaka ulisema neno lake. Kama uko na neno la Mungu, wakati uko naomba, hata useme aseme Mungu, ulisema kupitia mtumishi wako, ukasema aseme sijawahi ona mwenye iko na Mungu maisha yake kwe ya ovyo ovyo, sijawahi ona hata watoto wake kuombaomba barabarani. Ni Samueli alisema vile. Hata nikwambia haiko Samueli ndio alisema, sababu ulianza na neno la Mungu, Mungu anakujibia. Mungu ana pesa ya maverse me ile tu neno yake yenye alisema. Maverse ni wanadamu ndio walizitiaka, haiko Mungu. Maverse kupanga ile maverse mu Biblia haiko Mungu ndio alivitiaka. Jingekuwaka Mungu kama Biblia zote ziko sawa. Kama Biblia zote ziko sawa. Me wanadamu ndio walizipanga juu tukue napata mareference, tukue na jirefere. Juu ukiangalia bien kuko version unaweza soma Joel, Joel inaishia ku chapitre 3, lakini kuko version zingine sa vile version ya mama yangu mama Nana na kwa ya Vie Nouvelle, Joel inaendelea haishia ku chapitre 3. Ukisoma Louis Segond Ecclesiaste Mhubiri inaishia ku chapitre 12, mais ukisoma version zingine inaendelea. Maana vile ni wanadamu ndio walivipanga. Me Mungu hana besoin ya zile verse, iko na besoin ya ile neno yake. Mtu mwenye iko na neno la Mungu ashindwe. Mtu mwenye iko na neno la Mungu anatembea na assurance. Acha nifungule hii kitu. Mtu moya mu Biblia anaitwa Gideon. Gedeon. Gedeon malaika anamshukia. Iko mkitabu cha Waamuzi sura 6 mstari wa 36.
Anamuita Jedeo shujaa. Jedeo anasema acha vyako vile Mungu. Niko shujaa wapi? Siko shujaa, mimi siitike. Ninaenda mimi nashindwa kisha unaniita shujaa. Malaika Mungu anamwambia seme uende na zile nguvu zenye uko nazo. Anasema siko kuvile Mungu. Siko kuvile, siko wapi? Zile ishara zenye wazazi yetu wanatuelezeaka. Mungu akasema ya kumbe huyu anasomaka habari za Musa. Iko na neno langu mkichwa yake. Mungu akamwambia Jedeo, sikia sasa mimi nataka kupa strategy. Jedeo akasema vyako vile Mungu. Mie Jedeo, mie njo nakupa strategy. Mie njo nakupa strategy, mimi napenda nitembee nao na wewe. Acha nikueleweshe mfano. Baba nisaidie unipatie tu kusema wewe. Sikia, wakati yenye Jedeo anaambia Mungu vile, anamwambia hii hapa ni ngozi. Ngozi hii. Anamwambia Mungu, maombi yangu mimi nakamata hii ngozi, mimi naitia chini. Hii ngozi yenye mimi natia chini, maombi yangu ni kwamba umande saa itakuya. Usikie hii, usikie Kiswahili pia. Umande saa itakuya, ingie tu kungozi, mesiingie kuudongo. Umande saa itakuya, ingie kungozi, soma pia. Iko Muamuzi 6:36. Ingie kungozi, mesiingie kuudongo. Kesho asubuhi akakuya, akakuta ya vile vile jinsi aliomba, ndio vile Mungu alimfanya. Jedeo akasema hapana, mpaka pale si aitika. Akashanje Kiswahili, akasema Mungu, maombi yangu hii ngozi mimi naitia chini, maombi yangu ni kwamba umande saa itakuya isiingie kungozi, lakini ingie chini. Wakati yenye Jedeo aliambia Mungu vile, Mungu akasema ya akae. Asubuhi tena ikafika, akakuja vile vile jinsi Jedeo aliambia Mungu, akamwambia maombi yangu ni kwamba ingie kungozi, ingie chini, siingie kungozi. Mungu akajibia vile vile. Sababu gani? Sababu Jedeo alikuwa iko na neno ndani mwake. Sababu Jedeo alitembea na anayua Mungu alisema atatembea nao kwa ishara.
Amen. Amen, amen.
Mimi najiuliza, hii reflex Jedeo alitoshaka wapi? Porque umande ikuye isingie chini, meingie kungozi. Kisha tena anabadilisha, anasema hii umande ingie chini, isiingie kungozi. Mimi nakumbuka mtu mmoja alikufa kumsalaba. Wakati yenye alikufa kumsalaba, umande katika ngazi za Roho ni Roho Mtakatifu. Wakati yenye aliingia kumsalaba, ilibidi damu imutoke yeye akauke, udongo ipate maji. Ilibidi yeye akauke, udongo ipate maji. Na wakati ukikumbuka vizuri, wanadamu tumetengenezwa kwa udongo. Anakubali yeye nguvu ziishe, yeye akauke, lakini sisi tulio wake tuishi makubwa yake. Shangilia Mungu wa mbinguni ambaye atafanya makubwa maisha yako, sababu unajua neno la Mungu, utaishi miujiza ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusikie habari za huyu mtu anaitwa Musa. Musa, neno la Mungu linasema hivi, ukisoma vizuri ndani ya kitabu cha Kutoka sura 7 ile mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu anaambia Musa, Musa, mimi nakufanya Mungu. Tena usome pia, ile Mungu haiko muminiskile, iko mumajiskile. Maana anamupatia jina yake.
Ni kusema anamfanya sawasawa na Mungu. Ukiona kwenye wanaandika Mungu wa mbinguni, ile M inakuwa kama majiskili. Na ukiona kwenye Mungu anaita Musa Mungu, ile nayo iko majiskili. Mungu anamwambia, mimi nakufanya Mungu mbele ya Farao. Mungu akaelewa hakuna Mungu bila nabii. Inabidi Mungu akuwe na manabii. Akaongeza akamwambia, na mimi nakufanyizia Haruni anakuwa nabii wako. Musa sasa anaenda, anafika kwa Farao. Farao yeye anajua make Musa ni ule mtoto mwenye alifanyaka kwangu karanta. Musa alifanyaka kwa Farao miaka 40. Akatoka akaenda kwa babake Mungu akafanya tena miaka 40 karanta. Akatoka akakuja kutosha Israeli mutumwa karanta ingine. Kuko wakati mimi najiuliza sana juu ya hii karanta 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 karanta. Yesu naye sana afika anafunga siku 40. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa, nisifungule pale wakati nayo. Musa anafika mbele ya Farao. Musa anaanza, Farao anaambia Musa, Musa unakuya? Musa iko kimya. Musa unakuya tena unakuya fa nini? Musa iko kimya. Aruni akaambia Farao, Farao ule haiko mwenzako tena. Ule aisha kuwa Mungu, haiko mwenzako. Farao anasema Mungu tu. Mbona mimi niko Mungu mbele ya wana wa Misri? Ile tu Mungu. Musa akaambia Aruni, tia ile fimbo chini. Akaitia chini, ile fimbo ikageuka nyoka. Farao akasema ile tu, ile ni petit problème. Farao akaita wafumu wake wote, wakafika pale, wakatia fimbo zao zote, akamwambia hizi fimbo zenu na nyewe muzitie chini zigeuke manyoka. Juu Musa anatachiona anawazia ni watire kunishinda. Wakatia chini nazo zikageuka nyoka. Musa akasema huyu Farao anizoea kasa leo kabisa. Aisikia ananijua mimi hayo kama niko Mungu. Ile fimbo ya Haruni, ile fimbo yenye ilikuwa imegeuka nyoka ikameza zile nyoka zote za Farao. Ina maana gani? Ina maana nguvu za huyu Mungu ziko juu ya nguvu zote. Acha nikwambie, nguvu zenye uko nazo hakuna adui mwenye anaweza kukutaabisha. Nguvu za madhabahu hii hakuna adui mwenye anaweza